Naam, hujambo na habari wakati huu mtazamaji wa Main Digital popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena nimeamua kukuletea story ambayo inamhusu mtu mzima Oscar Oscar ambaye amekuwa na utaratibu wa kuposti posti zake Instagram, Twitter kwa mfumo wa memes. Na leo hii Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeamua kutoa onyo kwa Oscar Oscar kwamba ni udhalilishaji kwa upande wa wanawake. Lakini nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja. Cha msingi ni kwamba achia comment yako hapo, kisha kwamba Main Digital tunakuhabarisha. Na wewe ndio mdau wetu muhimu sana kuhakikisha kwamba tunasonga mbele zaidi. Bwana, nirejee moja kwa moja kwenye taarifa ambayo imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ambapo taarifa kwa umma kukemea vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake kupitia mitandao ya kijamii vinavyofanywa na mwanahabari ndugu Oscar Oscar. Memes hutumiwa kwa njia ya kujieleza, kushirikisha maoni au kwa burudani kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Pia memes zinabadilika haraka na kuunda sehemu kubwa ya tamaduni za mitandao. Hivi karibuni mwanahabari Oscar Oscar amejizolea umaarufu kwa maudhui ya aina hiyo yamekuwa yanafikia watu wengi kutokana na umaarufu wake. Bila kujua nia yake, Oscar Oscar amekuwa na kawaida ya kutengeneza na kusambaza maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinakemea vikali vitendo vya kusambaza maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake vinavyofanywa na ndugu Oscar Oscar kupitia mitandao ya kijamii zenye jina la Oscar Oscar JR kwenye Instagram pamoja na Oscar Oscar kwenye mitandao ya Twitter, ambavyo ni kinyume na sheria zetu za nchi. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wa mtu na pia inapinga ubaguzi wowote ule. Mkataba wa kimataifa kupinga aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979 unasisitiza kwamba ubaguzi dhidi ya wanawake unakiuka kanuni za usawa wa haki na heshima kwa hadhi ya binadamu. Vile vile, ibara ya 3 ya mkataba wa nyongeza wa Maputo inazipa wajibu nchi wanachama kulinda heshima ya utu wa wanawake. Kituo kinatoa onyo kwa ndugu Oscar Oscar kuacha mara moja kuweka maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Maudhui yake hayadhalilishi tu wanawake, bali kuwafanya kuonekana kama chombo cha starehe, dhihaka na kuwaonesha kama binadamu wasio na mchango katika jamii zao katika nchi hii iliyopiga hatua kubwa kulinda haki za wanawake. Kituo kinatoa rai kwa watumiaji wote wa mitandao ya kijamii kuitumia kama chanzo cha kuelimisha jamii na sio kutumia mitandao hiyo kwa lengo la kupotosha au kudhalilisha jamii, hasa wanawake. Imetolewa tarehe 22 Mei mwaka 2024 na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Anna Henga, mkurugenzi mtendaji. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mwanahabari nguli ndugu Oscar Oscar ambaye tunajua kwamba ni mchambuzi wa soka hapa nchini, lakini amekuwa na mfumo wake wa kuposti posti zake kwenye mitandao ya kijamii, mfumo wa memes. Na leo hii Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa taarifa ama kumkemea kile ambacho amekuwa kikifanya. Bwana, jina langu naitwa Almanus Masenga. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja zaidi. Lakini Main Digital unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia YouTube pale, lakini pia bila kusahau Instagram, Facebook na Twitter, kuhakikisha kwamba tunakupenyezea zile taarifa motomoto ambazo zinakuwa zimejiri. Asante.